Naam, habari za muda na wakati kama huu, msikilizaji wetu popote pale ulipo, ni kukaribishe katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Kiswahili TV. Leo Rais Samia Suluhu Hassan amefanya mabadiliko madogo ya wizara ambapo Ridhiwani Kikwete anakuwa naibu waziri wa nchi ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, huku David A. Silinde amehamishwa kutoka ofisi ya Rais TAMISEMI kwenda kuwa naibu waziri wa mifugo na uvuvi. Na pia Geoffrey M. Pinda amehamishiwa Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi ambapo anakuwa naibu waziri. Pia Rais Samia Suluhu Hassan amemteua Abdalla Hamisi Ulega kuwa waziri wa mifugo na uvuvi akichukua nafasi ya Mashimba Ndaki ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Na pia amemteua mbunge wa Muheza Hamisi Mohamed Mwinjuma almaarufu kama Mwana FA kuwa naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo akichukua nafasi ya Pauline Filipo Ngekul ambaye amehamishiwa Wizara ya Katiba na Sheria. Na pia Christina Solomoni Mndeme ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Shinyanga akichukua nafasi ya Sofia Edward Mjema ambaye hivi karibuni ameteuliwa kuwa katibu wa halmashauri kuu ya CCM Itikadi na Uenezi. Na pia Dr. Francis Kasabubu Michael ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Songwe. Awali alikuwa katibu mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Waziri Kindamba amehamishiwa Tanga akitokea Songwe. Amechukua nafasi ya Omari Tembwata Mgumba ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Profesa Riziki Sailasi Shemdoe ameteuliwa kwenda Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Dr. John Anton Jigu kutoka Ofisi ya Waziri Mkuu kwenda Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Huku Dr. Jim James Yonazi amehamishiwa Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Uratibu na Bunge akitokea Wizara ya Habari. Adolfu Nduguru amepelekwa TAMISEMI akitokea Wizara ya Maji. Mhandisi Anton Damian Sanga kutoka Wizara ya Maji kwenda Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Na pia Rais Samia Suluhu Hassan amemteua Mhandisi Spriani Luhemeja kuwa naibu katibu mkuu wa Wizara ya Maji. Kabla ya uteuzi alikuwa afisa mtendaji mkuu DAWASA. Dr. Wilson Mahera Charles ameteuliwa kuwa naibu katibu mkuu wa Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Afya. Awali alikuwa mkurugenzi wa ukaguzi. Wengine walioteuliwa ni Sospeter Mtwale ambaye ameenda TAMISEMI, Dr. Frankil Rwezimula Wizara ya Elimu, Dr. Hussein Omari Wizara ya Kilimo, Lucy Kemera Wizara ya Ardhi, Anderson Mutatembwa Wizara ya Maliasili na Utalii, Othman Mbutuka Wizara ya Nishati, Dr. Daniel Mushi Wizara ya Mifugo na Uvuvi, Agnes Mena Wizara ya Mifugo na Uvuvi na Celestine Kakele Wizara ya Habari. Hii ni Kiswahili TV, sehemu pekee ambayo tunakupa habari mbalimbali. Na kama bado hujasubscribe, hakikisha ya kwamba unabonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe ili uweze kujipatia notification pindi tu tunapoweka habari zetu mbalimbali.